بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam, tumerudi tena katika darsa zetu katika kitabu cha Al-Matjaru Rabih. Kwa taufiki ya Allah, leo tutaendelea katika mlango ulio na anwani inayosema thawabul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Mlango huu uko katika jumla ya abwabul adabi wazuhudi wa ghairiha, katika milango inayosomesha adab, inayosomesha kuipa mgongo dunia na mambo mengine katika mambo ya khairati. Ukiwa huu ni mlango wa 14 katika jumla ya milango iliyomo katika kitabu cha Al-Matjaru Rabih. Tulipokuwa tunaanza mlango wetu huu wa thawabul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, Shekhe aliufungua mlango huu kwa aya ya 104 katika Ali Imran. Aya hiyo kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayoagiza na kuamrisha kwa kusema walitakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Aya zilizohusiana na anwani ya mlango huo ziko nyingi, tukamalizia katika aya ya 17 katika surati Luqman. Mzee Luqman anamuongoza kijana wake, anamwambia ya bunayya aqimis salata, ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka. Kazi ya kuamrisha mema, kazi ya kukataza mabaya inavyo vikwazo na matatizo mengi, lakini usivunjike moyo wala usirudi nyuma. Kuna watu wameyazoea mabaya yao, utakapoyazungumza mabaya yao ni sawasawa na kuchukua jiti ukenda ukagonga katika sega la nyuki. Utawaona nyuki namna wanavyotoka kwa hasira kuja kukushambulia wewe uliorusha jiti katika sega lao. Basi kuna watu wameyazoea maasi, kuna watu wameyazoea machafu, kuna watu wameyazoea mabaya, na kuna watu kulaumiwa na kuambiwa hili ulilofanya umekosea, hawaridhiki wao kuambiwa wamekosea, kwa sababu wao wanajiona ni kama waungu watu vile katika dunia. Kuambiwa hili ulilofanya umekosea, hawako tayari neno hilo kulisikia, bali wako tayari kuambiwa hongera na pongezi, hata kama hongera na pongezi zenyewe ni za uongo, lakini wako tayari Kuzisikia pongezi za jambo ambalo hata hawakulifanya, lakini hawako tayari kulaumiwa hata kama jambo walilolifanya ni kosa kweli. Kwa hivyo watu hawa wanapolaumiwa huwa wanapandwa na jazba na hasira, wakaweza kuchukua maamuzi yoyote. Na wakati mwingine watu hao wana uwezo wa kufanya wanalolitaka. Tusizungumzie kwamba uwezo wa kufanya wanalolitaka ukawapandisha katika ile daraja ya Mwenyezi Mungu, lakini hawa ni watu ambao wanaweza wakatoa amri na amri ikatekelezwa. Hata mshairi mmoja akatuambia katika nasaha zake, katika maisha yako yote, wala tukhasim man idha qala faala, tahadhari sana usije ukagombana na mtu akisema nitafanya kitu fulani atafanya. Tahadhari na mtu huyo. Sasa mzee Luqmani alayhi salam anamuelekeza mtoto wake katika njia ya mafanikio katika dunia yake, anamuelekeza njia ya mafanikio katika barzakhi yake, anamuelekeza njia ya mafanikio atakapokutana na Mola wake. Ndio anamwambia aqimi salata, as-salatu nurun, aqimi salata, tekeleza mwanangu ibada ya swala. Wa amur bil ma'rufi, amrisha mambo mema anayoyapenda Allah. Wanha anil munkar, kataza mambo mabaya. Wasbir ala ma aswabaka, italazimika uvumilie kwa yale yatakayokukufika kwa kuwaamrisha watu mema na kuwakataza mabaya. Kama tulivyosema, kuna watu wamezoea mabaya yao, hivyo kuja kukatazwa mabaya yao kwa wao ni nongwa. Kwa hivyo itabidi uvumilie. Inna dhalika min azmi al-umur, hayo ni katika mambo ambayo kila Muislamu, kila muumin anatakiwa kuwa na azma nayo. Hayo ndiyo mambo ambayo kila Muislamu anatakiwa awe na malengo nayo. Ntatekeleza swala, ntawaamrisha wenzangu mema, ntawakataza wenzangu mabaya, na kuwaamrisha watu mema na kuwakataza watu mabaya. Maana yake nini? Maana yake utakuwa unajiamrisha wewe mwenyewe mema na kujikataza mabaya. Maana haingii akilini kwamba wewe uwe unawakataza watu mabaya alafu yale mabaya wewe uwe unafanya, au wewe uwe unawaamrisha watu mema alafu yale mema wewe uwe uyafanyi, itakuwa haingii akilini. Kwa hivyo unapoambiwa waamuru bil ma'rufi wanha anil munkar, ili kuamrisha kwako mwema kuwe na nafasi, kukataza kwako mabaya kuwe na nafasi, ni kwanza wewe mwenyewe ujiamrishe mema na ujikataze mabaya. Tuliendelea na mlango huu tukasimama katika hadithi ya 1726. Hadithi hii imepokelewa na Bwana An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Bwana Mtume amesema, mathalul qaimi fi hududillahi, mfano wa yule mtu anayesimama katika mipaka ya Allah akawa anayafanya aliyoyaamrisha Allah, akawa hakiuki kuyafanya aliyoyakataza Allah, kama tulivyosoma katika aya mbalimbali, likulli malikin hima, kila mfalme anayo mipaka, anazo hududi. Alafu akatwambia mipaka yake na hududi zake Allah musizikiuke. Sasa ndio anasema Bwana Mtume, mfano wa yule anayesimama katika hududi za Mwenyezi Mungu, walwaqi fiha, na yule anayoingia katika zile hududi za Mungu, kwa maana akayafanya aliyoyaharamisha Mungu. Kamathali qaumin, kama mfano wa watu, kama mfano wa watu, istahamu ala safinatin, hawa watu wakapeana sehemu mbili au wakagawana sehemu mbili katika jahazi. Istahamu ala safinatin, watu hawa wakapeana sehemu katika jahazi, ikawa jahazi lina sehemu ya chini na sehemu ya juu, lina ghorofa ya kwanza na ghorofa ya pili, ndiyo maana yake. Faswara baadhuhum, wakawa baadhi ya hao waliomo ndani ya jahazi, aalaha, wako juu ya lile jahazi, wa baadhuhum, na baadhi ya wasafiri hao, asfalaha, wakawa katika daraja ya chini ya jahazi. Jahazi ina ghorofa mbili, jahazi ina ghorofa mbili, wengine wakawa ghorofa ya chini ambayo inagusana na maji, wengine wakawa wako juu. Anavyotuelekeza Bwana Mtume kwa kutupigia mifano. Tayib, wa ba'dhuhum asfalaha fakana alladhina fi asfaliha, wakawa wale walio chini ya jahazi, idha staku, wanapotaka kunywa maji, idha staqau minal mai, wanapotaka kunywa maji, marru ala man fawqahum, wanakwenda kwa wale walio juu yao. Maana yake kama tenki la maji, kama pipa la maji, kama mfereji wa maji umewekwa kule juu, hawa wa chini wakitaka kunywa maji ni lazima wapande kwenda juu ndio wakanywe maji. Anatupigia mfano Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Faqalu, mwishowe wale wa chini wakachoka, ikafikia waseme, lau anna kharaqna fi naswibina, munaonaje na sisi tutoboe katika ili eneo letu la chini? Munaonaje tutoboe katika ili eneo letu la chini, ili tukitaka maji tutakuwa tunachota tu katika mto tunakunywa, hatutakuwa na tabu tena ya kupanda juu, ya kusumbuka sisi na kuwasumbua walio juu. Lau anna kharaqna fi nasibina, katika sehemu yetu, kharqan, tukatoboa mtoboo, walam nuudhi man fawqana, ikawa hatuwaudhi tena wale walio juu yetu. Sasa wanajadiliana maneno haya, wale wa juu wanawasikia hawa wa chini wanaojadiliana kuhusu kutoboa jahazi huku chini ili waweze kupata maji kwa urahisi. Mtume anasema fa in tarakuhum, ikiwa wale wa juu watawaacha hawa wa chini, wama aradu, watekeleze lile walilolitaka la kutoboa hapa chini, Halaku jamia, wataangamia wote, jahazi litaingia maji. Wa in akhadhu ala aidihim, na kama watawakamata mikono, jamani, chonde chonde, haiwezekani, maji yataingia, msije mkafanya hivyo. Najau, wataokoka wale wa juu, wanajau jamia, na wataokoka wote wale wa chini, kwa sababu ya kuzuiliwa na wale wa juu. Hadithi hii inatufahamisha nini? Hii dunia imejaa maaswi. Tukizungumza dunia ikiwemo na Zanzibar. Sasa tuondoke katika dunia tuje katika sehemu ya Zanzibar. Tuichukue Zanzibar, Mtume ndiyo anaizungumza jahazi. Tunasafiri ndani ya jahazi hiyo. Ndani ya jahazi hii tunayosafiri, ndani yake kuna wema na waovu. Kama sisi tulio wema, kama sisi tunayefanya ibada, tukiridhika na yale wanayoyafanya wale mauswati katika Zanzibar, nchi itaangamia, kwa maana tutaangamia sote. Kwa hivyo sisi tunaoshikamana na twaa na ibada, tunaoingia misikitini na kwenda madarasani, tuna wajibu wa kuyakemea maaswi, tuna wajibu wa kuyakemea mabaya, wizi, hasadi, dhulma, kupigwa watu, kunyanyaswa watu na kadhalika. Haya lazima tuyakemee. Tunajua wale waliozoea kuyafanya hayo hawaridhiki, hawaridhiki. Lakini tusipokemea, Zanzibar itazama. Ni lazima tuzungumze hili haramu, hii ni dhulma, hili halifai. Kama kuna vipanya rodi na mabuku rodi, nao wasakwe. Hawa mabuku rodi ndio wanaoua nchi. Lazima tukemee na lazima watafutwe mabuku rodi popote pale walipo. Haya maelezo ni ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunajua kama alivyothibitisha maneno haya Mwenyezi Mungu ya Luqman, akasema wa amuru bil ma'rufi wanha anil munkar, lakini wasbir ala ma aswabaka, uvumilie yatakayokufika. Kuwakataza watu mazoea yao, kuwakataza watu mabaya yao. Wengine wamezoea waseme uongo, huwa wanapewa sifa, wanapewa pesa zawadi. Wengine wamezoea wafanye dhulma, alafu wao wanakula. Wengine wamezoea wasifu sifa za uongo, alafu maisha yao yanakwenda. Kwa hivyo ukija ukawambia sifa za uongo haramu, hao watu wanachukia, hawapendi. Lakini tunawambia tuko katika jahazi moja, Mtume alivyosema, tunaogopa kuja kuzama sote. Ndiyo maana tunawambia acheni dhulma, acheni maaswi, acheni mabaya, si kwa sababu tunawaonea choyo. Tumefahamiana. Mimi ninaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wengi hawahudhurii katika darsa, katika misikiti na sehemu mbalimbali. Kwa hivyo haya yanakuwa hayawafiki. Basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama mtu ana nafasi ya cheo, kama mtu ana nafasi ya utajiri, kama mtu ana nafasi ya madaraka, hadithi hizi za Bwana Mtume ya Allah tunakuomba umfikishie, umwambie kwamba tuko katika jahazi moja. Kumfikishia kwetu ujumbe huu wa Bwana Mtume, hatutaki tuzame. Tuko pamoja eh? Hadithi inatuelekeza hivyo. Yaangalie maneno ya Bwana Mtume yalivyokuwa na hikma.
Yaangalie maneno ya Bwana Mtume yalivyokuwa na faida. Yaangalie maneno ya Bwana Mtume namna alivyokuwa bingwa wa kusomesha. Tunahimizwa tuyakemee mabaya. Sawa. Mtume katika hadithi nyingine anasema, idha nazala albalau, balaa likishuka katika nchi, ya ummu saliha wataliha, linawakusanya wote, haliangalii nani anaswali nani haswali, hisabu itakuwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo hatutaki kuangamizwa, hatutaki kunakamishwa kwa faida ya watu wengine. Tunawashika mikono kwa sababu Mtume ametuambia tusiwaruhusu mtoboe jahazi. Huu ujumbe uwafike insha Allah watu wote wenye nafasi yoyote. Ujumbe ni kutoka kwa Bwana Mtume, na kama umetoka kwa Bwana Mtume umetoka kwa Allah. Ujumbe unatoka kwa Allah, umfikie yoyote mwenye nafasi yoyote, mwenye cheo chochote, mwenye utajiri wa aina yoyote, mwenye umaarufu wa aina yoyote. Ujumbe kutoka kwa Allah, tumewaambiwa tuwafikishie wale tuliopanda nao jahazi moja, tusiwaruhusu kutoboa jahazi, tutazama sote. Sisi hatutaki tuzame. Tayib, qauluhu alqaimu ala hududillahi, maneno haya ya Bwana Mtume, yule mwenye kusimama katika mipaka ya Allah, yani alqaima fi izalatiha, anayesimama katika kuiondoshea ile hududi ya Mwenyezi Mungu yale yasiyofaa, wadafaaha, alafu yeye akawa anaitetea ile hududi ya Mwenyezi Mungu, wa inkaraha, alafu yeye akawa anachukia inapovunjiwa hadhi na haki zile hududi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au alqaimu ala hududillahi, yule anayesimama katika zile hududi za Mwenyezi Mungu, kwa maana nyingine kwamba yule atakayekuwa anaingia kuvuruga hadi za Mwenyezi Mungu. Lakini ile ya kwanza ndiyo aula. Wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha ani nabii sallallahu annahu qala, amesema yustaamalu alaikum umarau. Subhanallah, yustaamalu alaikum, patakuja kutaka kuwekwa juu lenu Waislamu, umarau, watakuja kutaka kuwekwa viongozi. Neno hili, neno lenyewe katika lugha sini na teli talabi, kwa maana yustaamalu, alafu neno alaikum, hili neno alaikum halikuja katika maana ya lakum, haikuja yustaamalu lakum, bali yustaamalu alaikum, patakuja kuwekwa dhidi yenu nyinyi raia, umaraun, watakuja kuwekwa viongozi. Hao viongozi watakaowekwa juu lenu hamuwaweki nyinyi, fataarifuna, nyinyi mtakuwa mnajua huyu jamani ndiyo kawekwa awe kiongozi kwetu. Watankiruna, alafu mtakuwa mnachukia, huyu hafai kutuongoza, huyu si muadilifu, huyu si muaminifu, mboni huyu historia yake ni mwizi. Watankiruna. Sasa Mtume anasema faman kariha, atakayechukia kuwachukia viongozi hao wa kuwekwa, Viongozi hao wabaya ambao nyinyi munawajua, madhalimu, sio waadilifu, hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine humuogopa Allah katika maneno yao, lakini vitendo vyao havionyeshi kuwa vinamuogopa Allah. Mtume anasema faman kariha, atakayechukia uongozi wa viongozi kama hao, faqad baria, huyo mtu ametakasika mbele za Mwenyezi Mungu, hatokuwa katika wenye kushirikiana na viongozi hao. Faqad baria. Waman ankara, na atakaye kanusha uongozi wao akauchukia uongozi wao, faqad salima, huyo mtu atakuwa amesalimika mbele za Allah, kwamba yeye hatokuwa pamoja na hao siku ya Kiyama. Walakin man radhiya, lakini atakayewaridhia viongozi hao ambao watawekwa dhidi ya Waislamu, viongozi ambao hawataleta maslahi kwa Waislamu, wakawa dhidi ya Waislamu, alafu yeye kutokana na maslahi anayoyapata akawa anaridhia, hana tatizo bwana, hana tatizo. Watabaa, alafu akawa mfuasi, akamfuata kiongozi kama huyo, huyo mtu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume hakueleza hapa kitamfika nini, lakini kule kutokueleza maana yake nini? Maana yake tafkhim, kwamba litakalomfika analijua Mungu. Mtu atakayeshirikiana na viongozi ambao madhalim, viongozi ambao hawana huruma, viongozi ambao wezi, huyo mtu kitamfika nini mbele za Allah anajua mwenyewe Allah subhana. Mtume hakukitaja kutokana na ukubwa wa hilo litakalomfika. Sio huyo kiongozi mwenyewe, yule mfuasi anayeshangilia kwa maslahi yake na mafuraha yake, ikawa na yeye anapata chochote, hali ya kuwa anajua kwamba huyu anatunyanyasa, huyu anawatesa watu, huyu anawadhulumu watu, alafu yeye akawa anapiga debe na kushangilia kwa sababu anapata chochote. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema mtu huyo hakutaja kitamfika nini mbele za Allah. Na hiyo ni kaida mashuhuri hata katika Qur'ani ipo. Mwenyezi Mungu hutaja watu wabaya alafu asitaje amewaalikia jambo gani, litafhim. Tumefahamiana hadithi sahihi, hadithi tuliyotangulia nayo ya jahazi, rawahu al-Bukhari, hadithi ya viongozi watakaowekwa dhidi yenu, hadithi hiyo rawahu Muslim. Tunaisoma hadithi ya Bwana Mtume iliyomo ndani ya mlango wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Maneno haya aliyasema Bwana Mtume karibu miaka 1400 na iliyopita huko. Hatuisomi hadithi hii kwa kuiangalia dunia leo, hatuisomi hadithi hii kwa kuangalia viongozi wa leo. Sisi tunaisoma hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasema maneno haya, yanaweza yakawa yameshatokea au yanatokea au yatakuja kutokea. Hatumuelekezei maneno haya kiongozi wowote katika zama zozote ambazo sisi tupo au tutakuwepo au zilizopita, bali Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo ametusomesha.
Watakapokuja viongozi wabaya, musiwapigie makofi, kwa sababu mutakuwa munawafata na kushirikiana nao. Ukishirikiana nao hao mbele za Mwenyezi Mungu Subhana, ule ubaya wa kiongozi huo na wewe ndio utakuwa mfuasi na muhusika wake. Bali wewe unatakiwa uchukie, bali wewe unatakiwa usiwe naye sambamba. Haimaanishi kuchukia kwako upige kelele mimi fulani simpendi. Haimaanishi kuto kumfuata kwako uwe unaropoka mabarabarani, fulani siye, fulani kafanya hivi. Hapana, katika maelekezo ya Mtume, man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi, si ndio? Fa in lam yastati fabilisanihi, fa in lam yastati fabiqalbihi. Kwa hivyo utakapokuja kutihaniwa kuishi katika viongozi kama hao aliyowazungumza Bwana Mtume, uwezo wa kumuondosha wewe huna, uwezo wa kusema pia utakuwa huna, kwa sababu watoto wako watakuja kupata tabu, ahali zako watakuja kupata tabu. Lako wewe ni kuchukia na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mimi anayoyafanya huyu simsapoti wala siridhiki nayo. Ya Allah, tubadilishie huyu, tuletee anayestahiki kutuongoza sisi Waislamu. Nadhani nimefahamika vizuri eh? Hizi hadithi kama hizi katika zama zetu tulizo nazo ni hadithi ngumu mno, lakini ni hadithi za Mtume na ni lazima tuzisome. Hatuzisomi kwa kumuelekea na kumwangalia mtu fulani, hapana, hasha wakalla, hilo lifahamike eh? Tumefahamiana jamani? Alhamdulillah. Qauluhu man ankara, ay man ankara biqadri istitaatihi, yule mwenye kukanusha na kuchukia mwenendo wa kiongozi huyo, biqadri istitaatihi, kwa kiasi anavyoweza eh? Asije akapanga mawe barabarani, atapotea. Asije akasema kuna watu wamejitolea hawaoni yale makosa yanayofanywa na mpenzi wao, hata kama anafanya makosa, kwa kuwa wao wanapata maslahi fulani. Ukisema wao wanachukia, watakuja kukudhuru na kukufanyia yasiyofaa. Kwa maana hiyo, chukia ndani ya moyo, Mungu atajua wewe hushirikiani na yule. Tumefahamiana? Lakini wote wanaoshirikiana na watu wabaya, kama tulivyosoma katika darasa la jana, ukishangilia baya linalofanywa na mbaya mbele za Mwenyezi Mungu, na wewe unaandikiwa ni mfanyaji wa lile baya, hata kama hilo baya limepita miaka 1000 iliyopita. Na wewe ukija kulishangilia na kuliunga mkono, na wewe unaandikiwa umelifanya baya hilo. Man ankara biqadri istitaatihi salima min alithmi, anasalimika na madhambi. Wa man lam yastati inkara, na yule ambaye hawezi kulikanusha na kulikemea, wakariha tilka almaasiyata, akayachukia maasia yanayofanywa na dhulma zinazofanywa, biqalbihi, kwa moyo wake, faqad baria minal ithmi, huyo mtu ameokoka na madhambi. Lakini ukishangilia na wewe unapata madhambi sawa sawa na yule anayoyafanya madhambi hayo. Hadithi iko wazi eh? Tayeb. Hadithi yetu ya tatu, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qal, Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man raa minkum munkara, atakayeona jambo linalokwenda kinyume na dini, faghayyarahu, akaliondosha biyadihi, kwa kutumia mkono wake, baria, huyu atakuwa ametakasika na madhambi, hatohusika na madhambi ya ufanyaji wa hilo lililofanywa. Waman lam yastati, na ikiwa hawezi. Wakati mwingine wanaofanya mabaya huwa wana ngome na mahala wanaposapotiwa. Huwezi kuwazungumza wabaya leo katika dunia tulionayo, ikawa huwezi kuwazungumza wabaya ukachukia. Ndiyo Mtume anasema waman lam yastati an yughayyirahu biyadihi, asiyoweza kuliondosha baya kwa mkono wake, faghayyarahu bilisanihi, akaliondosha kwa kutumia ulimi wake, kwa maana akalisemea, faqad baria, vile vile atakuwa ameokoka na madhambi eh? Ikiwa uwezo wa kulisemea upo, useme. Ikiwa uwezo wa kulisemea upo. Maana ya kusema hivi, Bwana Mtume anatufahamisha itafika zama kulisemea ovu itakuwa haiwezekani. Inawezekana zama hizo pengine zimeshatangulia hapo kabla, au ndio zama tulizo nazo, au zama hizo zitakuja, lakini zama hizo zitafika, mabaya ndiyo yatakayokuwa na sauti na wafanyaji wake, lakini wale wema hawataweza kunyanyua mikono kuyakemea yale mabaya. Leo kwa mfano, kuuzungumza Ukristo, unajiuliza niseme seme vipi? Shafahamu eh? Niseme seme vipi? Leo kuzungumza mikopo ya riba unajipanga, niseme seme vipi nisije nikakosea. Lakini riba inapigiwa debe kwa nguvu zote, hali ya kuwa inajulikana kuwa riba ni haramu. Lakini sio tu haramu, Mwenyezi Mungu amefika mahala anatangaza mtu yoyote atakayefanya muamala wa riba ametangaza vita na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wanasimama katika sehemu mbalimbali wakawahamasisha watu wende wakope katika mikopo ya riba. Jamani, Allah hivi hakukataza mikopo hiyo? Hivi tuseme watu hawajui kuwa riba ni haramu? Hivi watu hawafahamu kumuhamasisha mtu kwenda kufanya jambo la haramu, akilifanya na yeye ni mshiriki wa hiyo haramu aliyoifanya huyo? Basi hata kusomesha kwenyewe unasomesha, ingelikuwa gari una breki za ziada, kujichunga chunga nisije nikateleza. Tumefahamiana? Tayib, faqad baria wa man lam yastati an yughayyirahu bilisanihi faghayyarahu biqalbihi, akaliondosha na kulichukia tu jambo hilo, akalibadilisha kwa kulichukia. Wadhalika adhaful iman, imani atakuwa nayo mwenye sifa hii, lakini imani yake itakuwa ni imani ya kiwango cha chini eh? Sasa kuchukia kwa moyo, mahala kwa mfano panaozeshwa mtoto wa ndugu yako, lakini huyo ndugu yako amezidiwa jikoni, pana mabeni kuanzia hapa mpaka Taveta, pana mbwa kachoka, kuna vidumbaki, kuna vidude gani.
Ili kuonyesha wewe umechukia katika moyo wako, katika hadhara hiyo usihudhurie. Nimekutajia mfano wa harusi, chukulia wewe mwenyewe sehemu nyingine zinazofanyika maaswi ambayo sisi hapa hatuwezi kusema. Kuchukia kwako mahala hapo usishiriki kwenda. Sawa. Hiyo hadithi rawahu An-Nasaiyu wa rawahu Muslim binahawihi. Hadithi yetu ya nne, wa an Abi Dharri radhiyallahu anhu anna nasan, kuna watu qalu, walisema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wametutangulia watu wa neema katika malipo na thawabu, wametuzidi. Wakaendelea kusema, ya Rasulallah, yusalluna kama nusalli, watu wenye neema wanaswali kama tunavyoswali sisi, wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama tunavyofunga, lakini wametuzidi hapa, wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, wenzetu wana mali wanatoa sadaka. Qala, Mtume akawambia, awalaisa qad jaala Allahu lakum, kwani Mungu hakuwajaalia nyinyi ambao munajiona mafukara na maskini, ma tasaddaquna bihi, kile cha kuweza kutoa sadaka kwacho. Akawambia, inna bikulli tasbihatin sadaqa, kama huna shilingi 100 ya kutia katika kofia ya msikitini, kama huna uwezo wa kumpa fungu la kosha jirani yako, basi kutoa sadaka kwako wewe ni kukaa nyumbani pako ukasema subhanallah, subhanallah, mbele za Mwenyezi Mungu unaandikiwa unatoa sadaka. Kwa hivyo uwingi wa subhanallah ndio utakaokuwa uwingi wa sadaka ulizotoa. Tayari hapo. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kila takbira Allahu akbar, Allahu akbar, hiyo pia ni sadaka. Wa kullu tahmidin wa kulli, anasema inna bikulli tasbihatin sadaqa wa bikulli takbiratin sadaqa wa kulli tahmidatin sadaqa. Alhamdulillah, alhamdulillah, hiyo ni sadaka. Kwa hivyo cha kutoa wewe huna, kaa pale barazani pako, sipana mbirimbi pale. Kama unataka upate hisabu, umeshamsabihi Mwenyezi Mungu mara ngapi? Chukua subha, sio makuruhu. Tasbihi ni sunna, imetumika wakati wa Bwana Mtume kwa masahaba wakubwa wakubwa. Basi anza alhamdulillah, alhamdulillah. Ukizungusha mara moja utapata 100 zile. Nenda katika subhanallah utapata 100. Kama unaweza kupata 1000 katika kila moja katika hizo, fanya hivyo, utakuwa umetoa sadaka. Mtume anawambia wale wasiokuwa nacho cha kutoa, eh? Allahu akbar! Dini yetu ni dini sahala sana, eh? Ni dini nyepesi sana. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada khalqihi wa ridha nafsihi wa midada kalimatihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea, eh? Wanahayu wa amru wa kulli tahlilatin sadaqa, na la ilaha illa Allah ni sadaka kulisema neno hilo. Wa amru bil ma'rufi sadaqa, kuamrisha mema sadaka. Wa nahyu an munkarin sadaqa, rawahu Muslim.
Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, katika hadithi ambayo ameirawi Imam Muslim, Mama Aisha anatuambia qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, innahu khuliqa kullu insanin, hakika si vingine ameumbwa kila mwanadamu, min bani Adama, katika kizazi cha Adam, ala 60 wa 300 mafsalin, ameumbiwa viungo 360. Kila mwanadamu ana viungo 360. Anasema hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faman kabbara Allah, atakayemtukuza Allah, wa hamida Allah, akamshukuru Allah, wa halala Allah, akamhalili la ilaha illa Allah, wa sabbaha Allah, akamsabihi Allah, wastaghfara Allah, akamuomba msamaha Allah, wa azala hajaran, akaondosha jiwe, an tariqi nnasi, akaliepusha na njia, watu wanapita pana jiwe, akaliondosha jiwe. Au shaukatan, au akaondosha miba, au akaondosha chochote ambacho kinaleta madhara kwa wanadamu, au adhman, au mfupa, an tariqi nnasi, akauepusha katika njia ya watu. Wa amara bilma'rufi, akaamrisha mema, wanaha an munkarin, akakataza mabaya, adada 60 wa 300, kwa idadi hiyo ya mara 360 kwa idadi ya viungo vyake. Fa innahu yumsi yaumaidhin, mtu huyo siku hiyo anafika jioni, waqad zahazaha nafsahu anin nar, siku hiyo anafika jioni ameshaiokoa nafsi yake na moto wa Jahannam. Alhamdulillah, alhamdulillah, mara 160, Subhanallah, Allahu akbar, mara 360 kila moja yao. Ikifika jioni, kama umeyafanya hayo, nafsi yako kwa siku hiyo inalala salama. Kama utakufa wewe sio mtu wa motoni. Umefahamu? Wewe sio mtu wa motoni. Wa an Abi Kathiri As-Sahimi an abihi qala sa'altu Aba Dharri, anasema nimemuuliza Aba Dharri, qultu, nilisema dullani, nifahamishe Aba Dharri, ala amalin, nifahamishe ibada, idha amila alabdu bihi, akiitekeleza amali hiyo mja, dakhala aljanna. Waislamu, nadhani hapo tusogee zaidi, sawa. Kuna mwanawazuoni tabi'i anamuuliza sahaba mkubwa miongoni mwa masahaba Abu Dharri al-Ghifariyu, anamwambia Abu Dharri, nataka unifahamishe ibada, ibada hiyo nikiifanya itanipeleka peponi. Kwa hivyo tusogee kwa Abu Dharri, tumsikilize Abu Dharri anamjibu nini huyu tabi'i aliyemuuliza suala hilo. Tuko tayari eh? Qala Abu Dharri anamjibu huyo tabi'i, anasema saaltu an dhalika Rasulallah, na mimi suala unaloniuliza wewe nilimuuliza Bwana Mtume au nilimtaka Bwana Mtume na mimi anifahamishe ibada, nikiishika ibada hiyo itanipeleka peponi. Anasema Abu Dharri eh? Qala Mtume sallallahu alayhi wasallama akanijibu Anasema Mtume akanijibu, yu'minu billahi wal yaumil akhir. Huyu mtu anayetaka kwenda peponi kwa amali ambayo impeleke peponi, sifa yake ya kwanza anatakiwa awe anamuamini Allah, imani ya kweli. Sawa, imani ya kweli, hilo ndiyo jambo la kwanza. Qultu, nikamuuliza tena, ya Rasulallah, inna ma'al imani amala, pamoja na kwamba mtu atakuwa anamuamini Mwenyezi Mungu, lakini sikuna ibada. Huku Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri, si ndio? Amanu wa amilu salihati. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama ulaika ashabu almaimana thumma kana min alladhina amanu. Aya hiyo katika Suratul Baladi anasema ya Rasulallahi ma'al imani amalan. Qala, Mtume akasema yardhahu mimma razaqahu Allahu, baada ya imani anachotakiwa kukifanya muumini awe anapunguza, anachota kidogo katika kile alichoruzukiwa na Allah kumpa mwenzake. Ushafahamu? Awe anachota kidogo kile alichoruzukiwa na Allah kumpa mwenzake. Falaqtahama alaqaba wama adraka mal aqaba fakku rakabatin au it'amun fi yaumin dhi masghabatin. Tumefahamiana? Kwa hivyo baada ya imani na swala zetu tunazoswali, awe na tabia muumini ya kuchota kile alichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu, Abu Dharr anasema nikamuuliza tena Bwana Mtume, ya Rasulallah, araaita in kana faqira, ikiwa huyo muumini ikiwa hana cha kukitoa, la yajidu ma yardhahu bihi, hapati hicho cha kupunguza kumpunguzia mwenziwe. Qala, Mtume akamwambia kama cha kutoa hana, ya amuru bil ma'rufi wa yanha anil munkar. Qultu, nikamwambia tena ya Rasulallah, araaita in kana aiban la yastati'u an ya'mura bil ma'rufi wa yanha anil munkar, ikiwa huyu mtu mwenyewe mtu wa aibu aibu, hawezi kuamrisha mema, hawezi kukataza mabaya, ya Rasulallah. Qala, Mtume akasema yasnau, atafanya analoliweza, liakhraka, kumsaidia mtu aliyeharibikiwa. Sawa, huyu bwana ukuta wake umenyesha mvua umeanguka. Sawa, basi huna cha kumpa wewe, pesa huna, kamsaidie kuchimba msingi pale na kufukia mawe. Sawa eh? Msaidie huyo. Qala yuinu maghluban, ndio hiyo eh? Qultu araaita in kana, ndio yasnau li akhraka eh? Qultu, nikasema araaita in kana kharaka, ikiwa yeye mwenyewe ndio huyo kharaka mwenyewe. Hapa sikatakiwa amsaidie akharaka, yeye ndio ukuta wake sasa umeanguka. Afanyeje mtu mwenyewe huyu? Ndio hali iko hivyo.
Qala yuinu maghluban, amsaidie mtu aliyezidiwa kwa jambo lolote lile, lakini ili mradi asikae nyuma katika kufanya mambo ya kheri, eh? Qala araaita. Abu Dharri anaendelea kusoma kwa Bwana Mtume, na sisi kupitia Abu Dharri Mtume yuko mbele yetu anatusomesha. Tunakuja darasani kumsikiliza Bwana Mtume. Haya siyo maneno ya mwalimu, haya ni maneno ya Bwana Mtume, kila mmoja aondoke nayo. Leo nimemsikia Bwana Mtume anasema anayetaka kwenda peponi kuna moja, mbili, tatu, safari yake ya peponi kashapata visa. Tunafahamiana. Araaita in kana dhaifa, ikiwa ni dhaifu je? La yastatiu an yuina maghluba, hana uwezo wa kumsaidia huyo maghlub aliyozidiwa na tatizo fulani. Qala ma turidu an yakuna fi sahibika min khairin, ma turidu, unataka nini? Au ma turidu, kile unachokitaka wewe, an yakuna fi sahibika, awe nacho ndugu yako, min khairi, mfanyie hicho hicho. Shafahamu, huyu ndugu yako si unamtakia kheri? Basi hicho unachoweza kukifanya cha kheri mfanyie huyo ndugu yako. Na Mtume anatuambia katika hadithi nyingine, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wallahi tutakwenda kukwama siku ya Kiyama, Mungu atustiri, eh? Hizi hadithi ikiwa huo ndio uhakika wake, hakusema hivyo Bwana Mtume kwa njia ya khaufu na takhwifu, siku ya Kiyama kutakuwa na mtihani mkubwa. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee mwenzake lile analolipendelea yeye katika nafsi yake. Subhanallah, subhanallah. Ebu yaangalie wewe ndugu yangu ugumu wa hiyo hadithi na maisha yetu. Unayaonaje maisha yetu na hiyo hadithi ilivyo mbali nayo? Au bado hujafika? Tumefahamiana eh? Tayib, yumsiku an adha nnasi, basi huyu mtu atajizuia yeye asiwakere watu. Hiyo pia ni ibada eh? Wewe huwezi kuwafanyia lolote watu, basi katika jumla ya ibada jihifadhi wewe usiwakere watu. Shafahamu? Wewe usiwakere watu. Fakultu, nikasema ya Rasulallah, idha faala dhalika dakhala aljanna, ikiwa mtu atafanya hayo ataingia peponi. Qala, Mtume akasema, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yafalu khaslatan min haulai, atakayefanya moja tu katika haya ambayo nimeyataja, illa akhadhtu biyadihi hatta yudi, ndiyo eh? Akhadhtu au akhadhat, akhadhtu kwa tee ya dhumma. Mtume anasema akhadhtu biyadihi, ntamkamata mkono huyo mtu, hata yudkhilahu aljanna, mpaka nihakikishe Mungu amemuingiza peponi. Tamkamata mkono, simuachi. Ya Rabbi, huyu kafanya hili, ya Rabbi, huyu kafanya hili, ya Rabbi. Kiasi kama ingelikuwa umekwenda katika mlango wa holi hukupewa kadi, yule askari wa mlangoni akatokea mtu katika wale wenye shughuli mwenye shughuli mkuu kasema mtu asiyekuwa na kadi usimruhusu kuingia. Lakini katika wanashughuli akatokea mtu mmoja ana swahibu wake, akaja naye pale mlangoni bwana nipishie huyu. Mzee kasema nisimruhusu mtu huyu tu tafadhali. Na yeye anajulikana katika watu wa ndani, pengine mama, Pengine kaka, umefahamu, huyu tu mtu wangu, huyu wetu. Mie mzee kanambia mpaka awe na kadi bwana. Sasa haondoki yule mama mpaka unaona muhali, unasema mama ukiharibu bwana shughuli ya kwenu, kwa sababu maana ya kadi ni kufahamisha kwamba watakaopata dhifa tayari wameshajulikana ni watu 300 na zimeshafungwa kamili. Kwa hivyo ikipatikana mtu mmoja hakupata dhifa, sitoharibu mie, ingia. Kama kwamba Mtume anasema hivyo, nitakwenda naye mpaka katika mlango wa pepo. Kila wanapita, ya Rabbi huyu, ya Rabbi huyu, ya Rabbi huyu, mpaka Mwenyezi Mungu atamtia wapi? Tunakwenda pamoja eh? Ya Rabbi, Mtume akatushike mikono. Rawahu Tubaraniyu biisnadin sahihi wa Ibn Hibbani wal Hakim wa qala sahihun. Imam Hakim anasema hadithi hii ni sahihi ala sharti Muslim. Muda wetu umekwenda kidogo, lakini tumalizie hadithi mbili. Afwa. Wa an Hudhaifata radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul tu'radu, ndio tu'radu alfitanu ala alqulubi kalhasiri udan udan fa ayu qalbin ashrabaha fa ayu qalbin ashrabaha nakatat fihi nuktatan saudaa wa ayu qalbin ankaraha nakatat fihi nuktatan baydaa hatta tasira ala qalbaini ala abyadhin mithli safa fala tadhurruhu fitanun ma damati samawati wal ardu. Mtume katika hadithi hii nzito ameirawi Imam Muslim anasema tuuradul fitanu, huko mnakokwenda huko zitakuja kudhihirishwa, zitakuja kudhihirishwa. Tuuradhu, kama kwamba zitapelekwa fitina, ala alqulubi, katika nyoyo. Huko mnakokwenda zitakuja fitna, kama kwamba Mtume anasema zitakuwa fitna hizo zinapelekwa katika nyoyo za wanadamu. Kalhasiri, kama vile unavyoona kijamvi vile, Fitna inakuja hii, inakuja hii, inakuja hii. Kalhasiri udan udan, yani kijiti kijiti, ile jamvi linasukwa na, si ndio eh? Udan udan, kijiti kijiti. Fa ayu qalbin, kwa hivyo moyo wowote ule, ashrabaha, utakayoipokea hiyo fitna, nakatati fihi, ile fitna huwa inaweka katika moyo huo nuktatan saudaa, kidonge cheusi. Kwa mfano, yanafanyika maasi, ukiyafurahia yanakuharibia imani yako. Ikitokea maasi mengine ukiyafurahia yanakupunguzia imani yako. Kila yakitokea mafitina, wewe hukusema, hukuyachukia, yanakuharibia nini? Imani yako. Tumefahamiana? Tayib. Wa ayu qalbin ankaraha, na moyo wowote ule utakazoichukia fitina hizo, na katatifihi nuktatan baidhaa, ndani na basi ukiikataa ile fitna, kuna Diamond huko leo atakuwa katika ukumbi wa Ngome Kongwe, wewe unasema subhanallah, ili balaa, watoto wetu wanakuja kupotezwa. Ningelikuwa na uwezo ya Rabbi, mimi ningelizuia Diamond asipige katika ukumbi huo, wala asikanyage katika nchi hii kuwapoteza watu. Ushafahamu? Mungu anakuona wewe haupo katika hiyo fitna eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya moyo wako anatia nuru, ndio naktatan Baidaa, anatia nuru, imani yako inakuwa mithila swafa, inatakasika, inakuwa kama lile jiwe lililokuwa halina mavumbi, halina uchafu wowote. Sasa ikisha kusafika imani yako na moyo wako, fala tadhuruhu fitnatun, imani hiyo na moyo huo haudhuriwi tena na fitina yoyote itakayokuja katika dunia. Sawa? Maadamati samawatu wal ardu, muda wa kuwa mbingu na ardhi ipo. Wal akharu aswadun, lakini moyo wa yule mwingine, moyo wake ndio unakuwa mweusi, murbada au mirbada, kalwarazi, kalwarazi, mujkhiyan la yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkaran. Unafika mahala moyo wa mtu huyo la yaarifu maarufan, haujui jema. Ziko nyoyo za watu hazijui jema, Shafahamu, hazijui kajala, sijui kanani, hazijui jema, wanatembea uchi, wanafanya maaswi, hawajui jema hao. Umefahamu? La yunkiru munkaran illa ma ushriba min hawahu, isipokuwa baya au jambo zuri wao ni lile lililonyoshelezwa kutokana na matamanio yake. Kwao wao hilo ndiyo zuri, lakini zuri sio lile linalozungumzwa na dini, lile linalokatazwa na dini, wao hawako hivyo. Kwao wao zuri lile linalotamaniwa na nafsi zao. Kuna neno hapo ndio mujakhian, hatukulitafsiri hapo kwa sababu tafsiri yako iko chini. Mujakhian huwa bidhammi lmimi baadaha jimin maftuhin thumma kha'in mu'jama, kisha khe yenye nukta, maksuratin yenye kisra mushaddada, wa maanahu mailan mankusan, umepondoka moyo wake katika kheri na twaa, umepinda kabisa, hautaki mambo ya kheri. Umefahamiana? Kwa hivyo haya mabaya ukiyazoea, ikiwa unayafurahia, maana yake moyo unakufa. Na mimi nataka niwathibitishie haya aliyoyasema Bwana Mtume katika miaka 20 ya Zanzibar au 30 ya Zanzibar iliyopita, ilikuwa ukimuona mwanamke kavaa kisuruali, ilikuwa astaghfirullahi hazimalizi, Na utachukua zawadi ya kupeleka mpaka kwa ahali nyumbani. Leo nimemuona mtu darajani, mtoto wa kike kavaa suruali hivyo, subhanallah, tumefika hapa. Ilikuwa watu wanasema hivyo. Leo miaka 20 baadaye, sio kuvaa suruali, umuone mtu anatembea uchi hapo, ya kawaida tu hayo. Huyo unanyosha, unakwenda kucheza karata. Ushafahamu kwa sababu gani? Mioyo ishakufa. Na hichi kinachofanywa Waislamu kinafanywa makusudi kuiua Zanzibar katika imani. Lakini nani atakayesema? Walimu wa chuoni hawana sauti. Nani ayasemee haya mambo ya dini? Umefahamu eh? Yale mabaya yote yalikuwa yanaonekana Zanzibar, sio tu haramu. Tusiende katika uwanja wa haramu, yalikuwa tu yanaonekana kwa huo utamaduni mnaoita wa Kizanzibari, silka ya Kizanzibari. Manake hapo hatuzungumzi dini eh? Ile silka ya Kizanzibari ilikuwa inayakataa. Sasa hivi sio tu yale yaliyokuwa yanakataliwa na silka ya Kizanzibari, yale yaliyokuwa yakikataliwa na dini sasa hivi ndiyo mambo ya kawaida yanayoishi na watu Zanzibar. Sawa. Tulisoma shairi moja siku moja, alilisoma Sheikh Suleimani Imrani Kilemile, annasu akhlaquhu, watu bwana hawawi watu isipokuwa tabia zao.
Watu wanakuwa Wazanzibari si kwa sababu ya kanzu, kwa tabia zao. Annasu akhlaquhum fa inhum dhahabati akhlaquhum, ikiwa Wazanzibari tabia zenu zimeondoka, dhahabu, Wazanzibari wenyewe nao hawapo tena. Kwani Wazanzibari wangalipo? Hatumaanishi Zanzibar haipo hivyo, wale akina Machano, Pandu, Haji wa Haji, Haji wa Kimtende bado wangalipo, akina Bwana Hamadi wapo, lakini tunaizungumza ile Zanzibar iliyoitwa ni njema, anayetaka aje. Nyie Wazanzibari wenyewe mnaosema Wazanzibari, mungali nayo Zanzibar hiyo? Na kama hamna, kitu gani kilichokunyang'anyeni Zanzibar yenu? Annasu akhlaquhum, watu ni tabia zao. Tabia ndio zinazowatofautisha watu wa Makunduchi na watu wa Nungwi, watu wa Nungwi na watu wa wilaya ya Kati, watu wa wilaya ya Kati na watu wa kaskazini huku namba 7, watu wa namba 7 na watu wa mkoani. Zinawatofautisha nini? Akhlaqi. Annasu akhlaquhum, watu ni tabia zao. Fa inhum dhahabati akhlaquhum, ikiwa watu zimeondoka tabia zao, dhahabu, hao watu hawapo tena, kwa maana wameshakufa. Uobeti uko mbele unaendelea. Sasa kinachofata tufanye nini? Fa aqima alaihimul ma'atamata wa awila, anasema watu hao kwa kuwa wameshaondoka, uwawekee matanga na vilio viwe vingi, tuwalilie Wazanzibari. Umefahamu eh? Na matanga, umefahamu? Wa an Hudhaifata, subhanallah shekhe, wa an Hudhaifata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala alislamu thamaniyatu ashumin, Uislamu una sehemu 8, sio nguzo hizo eh? Sehemu, vipengele. Alislam thamaniyatu ashumin, sawa. Una sehemu ngapi? Alislamu sahamun, Uislamu wenyewe ni sehemu ya Uislamu. Wassalatu sahamun, na swala nayo ni sehemu katika Uislamu. Wazakatu sahamun, na zaka ni sehemu ya Uislamu. Wa hajjul baiti sahamun, wal amru bil ma'rufi sahamun, wan nahyu anil munkari sahamun, wal jihadu fi sabilillahi sahamun. Wa qad khaba man la sahama lahu, atakuwa ametoka mikono mitupu, amekula hasara katika mambo haya atakayekuwa hana sehemu. Sawa? Aya mambo manane haya: alislamu sahamu, wasalatu sahamu, wasiyamu sahamu, wazakatu sahamu, walhaju sahamu, walamru bilmarufi sahamu, wanahyu anil munkar. Ikiwa mtu hana haya faqad khaba, maana yake hana kitu huyo, hana kitu duniani, hana kitu akhera. Subhanallah. Rawahu al-Bazzar wa fi isnadihi Yazid ibn Atai al-Yashkuri. Huyu bwana huyu mukhtalafun, wanawazuoni wanakhitalifiana riwaya za hadithi zake ni sahihi au hasan au dhaifu, mukhtalafun fi tawthiqihi, katika kumfanya thika, wallahu a'lam. Lakini hadithi hiyo ni hasan, Rawahu Ibn Majah wa hasanahu al-Albani, sahih Ibn Majah, na vile vile ameisahihisha Ash-Sheikh al-Albani. Kwa hivyo haya ndiyo aliyotuwafikisha Subhanahu wa Ta'ala kuyasoma katika darsa la leo la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mlango thawabul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, katika abwabul adabi wazuhudi wa ghairiha.
Allahumma rabbana nas'aluka suhuma al-islam. Allahumma wafiqna lisuhuma al-islam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.